Katika misitu ya Mlima Kenya kuna chemichemi za maji, chimbuko la mkondo wa maji safi. Unapoutazama tu unapatwa na hamu ya kukata kiu.
Hii ndiyo chemichemi ya mto Ewaso Nyiro. Kinaya bayana ikilinganishwa kuwa maana ya neno hilo ni maji yenye taka.
Kenya ilipitisha sheria ya maji ya mwaka 2016 ambayo ilitambua vyama vya watumiaji wa rasilimali za maji RUAS kama msimamizi rasmi wa rasilimali hii kwa niaba ya serikali. Ngusishi RUA ilibuniwa mwaka wa 1998 ili kupunguza migogoro kati ya wanaoishi karibu na visima na wanaoitegemea mito hiyo.
1993, 1994, January, February, and March, all the youth used to stand here with the rungus, with the mishare, so that the downstream cannot access here, because we are abstracting the whole springs. Because we believe on those days it was Meru County, the water belongs to Meru people, so you people from Laikipia, shauri yenu.
Ngusishi hukusanya maji rasmi kutoka kwa mito hii na kusambaza kwa wakazi ili kuhakikisha mito inayotoka kwa chemichemi imefikisha maji katika mto Timau ambao maji yake hutiririka hadi mto Ewaso Nyiro.
Downstream believes the middle stream are abstracting everything. When you go to the middle stream, they will tell you the upstream are abstracting everything. But here, there is no that story, because here all our intake are at the source, and no other intake is allowed along our river until it meets Timau River. So that is one of the best.
Takriban kilomita 5 kutoka kituo rasmi cha kutekea maji cha Ngusishi, mikondo mbalimbali ya maji inaungana na mto Timau ambao unapita katika kaunti ya Meru. Shughuli za binadamu zinaongezeka jinsi unavyotiririka. Kuna baadhi wanashiriki kilimo kwenye kingo za mito na kiwango cha maji kimepungua ikilinganishwa na yanayotoka kwenye chemichemi. Maji haya pia yamebadilika rangi.
Timau is more brown than Nanyuki because it flows through fields which have been cultivated, and therefore it erodes the soil and carries the soil, the sediments down with it. So that it has some effect in terms of the water quality because of siltation, and also the quantity because it blocks the water as you go downstream. That's why you find silt gets deposited. That's why you find that upstream you can have water, but as you go down, it dries up. You have pools and pools of water because of the deposits of silt, which kind of impedes it or prevents it from flowing downstream.
Alex Thuranira ni mmoja wa wakulima kwenye kingo za mto Timau. Anakanusha madai kuwa kilimo wanachoshiriki kinaathiri viwango vya maji na usafi wa mto na kulaumu mikalitusi iliyo kando ya mito.
Achana na hiyo ya kusaza ya kuvuruta na mpira. Ile shida ni hii miti. Unaona hii miti tu ikikatwa, maji itaanza kuteremka. Kulima sio shida. Shida ni miti peke yake.
Mto Timau huungana na mito mingine kuwa mto Nanyuki na kisha mto Isiolo. Shughuli hapa sio tofauti sana na zinazoendelea Timau. Kilimo kinafanyika kando ya mito.
Mi kwa wiki mi hupiga maji mara mbili tu, Wednesday na Thursday, ambaye ni siku ya leo ningefaa kupiga lakini sioni.
Sana sana ni vigumu kuzuia watu kulima, sababu hiyo ndio hali yao ya maisha, na hatuna njia nyingine ya kuambia mtaacha kulima mfanye haya. Lakini vile vile tumejaribu kuwahimiza wakati kama huu, tunaomba sasa matumizi ya maji yawe haba kwa wale watu wanalima, wahakikishe pumping kwa mto tumekataa, haijaruhusiwa, although pia ni illegal, haijakubalika kisheria.
Intensify farm management practices and let soil and water conservation measures at farmland be enhanced in order to reduce soil erosion. That is one. And this requires that the people should get more educated to understand how to design, implement, protect, and ensure that these structures are sustainable.
Ikizingatiwa kuwa sehemu hizi mvua ni nadra ikilinganishwa na mlimani, kilimo ni cha unyunyuziaji maji. Katika safari yetu kando ya mto huo tulihesabu zaidi ya pampu 15 chini ya kilomita 5. Zinatofautiana kwa ukubwa, miundo na uwezo wa kusambaza maji kulingana na mahitaji.
Baadhi ya wakulima hapa wanamwaga maji mengi shambani na kufanya kama mafuriko, na ni bayana kiwango cha maji mtoni kimepungua. Nyuma ya mji wa Isiolo ni mto Isiolo. Hali hapa si hali. Mto unakauka, japo tuliona maji mengi katika vyanzo mbali na kuwa huu ni msimu wa mvua Mlima Kenya. Kina mama na wakongwe ndio wanaoathirika zaidi na shughuli zinazoendeshwa nyanda ya juu.
Hii maji yanapita chini, nenda kuchota anapata ya hakuna, anarudi nyumbani. Watu yuko juu anapunga hiyo maji. Kama tu ananyesha mvua anapata hiyo maji, kama hakuna mvua nakuwa shida ya maji sana.
Wakati na flow ikiwa slow, yani inaenda polepole, unapata kuwa maji inakaa chafu. Maana yake hii maji kuna tena kona ingine inatumika. Unaona watu wanafua na hiyo nguo, mbuzi wanakunywa, nini, mbwa wanakunywa. Sasa saa zingine tunaangalia wakati iko na flow mzuri iko sawa, kwa sababu ni running. Lakini wakati nasimama tu hivi, wakati nasimama hivi tunaanza kuwa na changamoto kidogo. Unapata saa zingine inakaa greenish, inakaa inashikwa na hiyo inaitwaje? Hiyo algae. Na hiyo maji pia saa zingine wanyama wanachukua muda. Sasa inabidi watu watoe leo, wanaleta saa hizi wanachukua, wanapeana masaa wanyama kupata maji. Labda ng'ombe waingie kwanza, watoke hapa, sijui mbuzi waingie, in which is a bit challenging.
Takriban mita 800 kutoka hapa tunapozungumza na Teresa Anyangan na Rosemary Mpue, mto umekauka kabisa. Vijito havina maji na yaliyosalia ni mashimo tu. Tulikutana na Maria Loboi ambaye alikuwa amekuja kuteka maji mtoni, ila sasa ametamauka.
Jana laga ilikuwa natembea, nikakuja hapa saa hii nikakuja nikakuta laga hakuna, yani maji haku. Saa 2 saa ndio mimi nilitoka. Nikasema acha nikimbilia maji ndio nikienda kutafutia watu wangu juu maji kwa nyu, nipate hata maji ya kupeleka kama msituni mali natafutianga na watoto. Saa ni saa ngapi? Nikakuja nikaenda kambi juu. Hakuna maji. Tunaona mpirangu ndio hii. Ikiwa mvua ikinyesha, saa hiyo ndio malaga yote inaoshiliwa maji, hakuna tena kufunga. Wacha tu mvua ikatike. Hatutaona tena maji kwa laga.
Maria ameghadhabishwa na ukosefu wa maji katika mto huu. Analazimika kuchota maji haya yasiyo safi angalau kukata kiu yake na ya watoto wake nyumbani. Ananieleza nyumbani hakukaliki na imekuwa vigumu kudumisha viwango vya usafi.
Saa hii ukienda kwa manyumba yetu, ile manguo imesanyika kwa magunia chafu. Nyumba mwenyewe kama kuna nyumba ya simiti hakuna kupanguza. Mpaka siku ile utapata maji wala ndio uende ufue nguo hata kama ni tano ama upanguze nyumba yako.
Tunapozungumza, mamake Maria anakuja mtoni. Subira kwake haionekani kuvuta heri na amechoka kusubiri nyumbani apelekewe maji ya kuoga na wajukuu. Anapouangalia mto haamini macho yake.
Sisi najua kutoka zamani bado watoto kama maji iko kwa laga, we nachota tu, lakini saa hii sisi napata shida. Naona hata mimi saa hii naenda kutafuta watoto yangu pande hii, alafu achotea mimi maji kama nakutikana hapa, hawa nachotea mimi maji, alafu nabeba napeleka nyumbani, hawa nabebea mimi. Mguu hakuna, macho hakuna. Sasa laga nangaisha sisi hakuna maji kichocho yangu.
1980s hii maji ilikuwa imeshikana kutoka the mountain mpaka kule Ewaso Nyiro. Lakini kwa vile matumizi ya maji imekuwa mengi na maji pia yamekuwa haba kidogo, ndio sababu tuko na maji kidogo. Na kwa kiasi ambayo maji tuko nayo tumefanya rationing.
Baada ya kukagua mto, anaamua kuosha miguu kwenye vidimbwi hivi ambavyo huenda mtu mwingine atakuja na kuyateka maji haya kama mwanawe na kuyanywa. Pamoja na Mary watalazimika kutembea kwenye kingo za mto hadi maji yanapotiririka ama kusubiri hadi maji yajae tena mtoni.
Maji ndio naweka watu hai. Kama hakuna wewe hakuna, hata kama nakula kazi ya bure, mpaka wewe nikunywe maji kwanza.
Tunapozidi kuteremka tukitembea kwenye kingo za mto Isiolo, tunapata chemichemi kadhaa ambazo hazina maji mengi. Wadudu hawa wanaogelea na vipepeo hawa wanafurahia viwango vya maji hapa. Hata hivyo, furaha hiyo huenda ikawa ni karaha kwa wanyama wengine.
We've had an acute human-wildlife conflict because of competition for resources and specifically water. We have had homesteads where water tanks have been broken. We have had schools where water tanks have been broken. We have individual people who have put their water dams and wildlife go there to drink water, especially the elephants, which take a lot of water. So we have had conflict and we've had to talk to communities to understand and allow wildlife and allow the river to flow so that wildlife has access to water.
Mabadiliko ya tabia nchi yamechangia kupungua kwa viwango vya maji kwa ujumla, japo shughuli za binadamu zimeitatiza mito zaidi.
Catchment tap! Journey of water! Journey of water!
Baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali yamejitwika jukumu la kuhamasisha umma kuhusu madhara ya watu kutatiza mtiririko wa maji ya mito kwa wanaoitegemea mito hii. Shirika la World Wildlife Fund ni mojawapo ya mashirika hayo ambayo yamekuwa yakiendesha kampeni za matumizi bora ya mito na umuhimu wa kuhifadhi vyanzo vya maji, juhudi ambazo zinapaswa kupigwa jeki zaidi na kufanyika kote nchini ili kupunguza makali ya ukame hasa katika maeneo yenye mito.
The approaches depend on the ecological zone because they have different characteristics. Remember when you are up there, the kind of rains we saw there, they are showers, light showers, which have got what we call high propensity to infiltrate and recharge the groundwater. But as you go towards semi-arid areas, you have more like storms which have got very high intensities, and that's where they cause what is called hard pans and surface sealing and reduces erosion. So there, down there you can have water pans, and up there you can have encourage, reduce erosion.
Hakuna aspect ya kenye nadu saa hii what are the positive or the negative effect of my actions today? Hiyo hakuna. And you can see it from different levels. So yes, I'm encouraged that there is solutions and people are implementing those solutions. Ile kitu iko ina discourage ni we need a certain level of resource and supported. Maybe WWF na hizo RUA sijui nani, they need hii kitu inafaa kwa scale higher and bigger so that ifikie watu downstream.
How do we ensure that we manage our catchments for the good of not just those who are in the catchment, but even those who are downstream? This is really, really important. And it's good to highlight this because this is a replica of what is going on in the rest of the country.
Taifa la Kenya linapojitahidi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hamasisho la uhifadhi wa jamii zinazoishi kando ya mito hii ni muhimu ili kuhakikisha hali ya mazingira inaboreka. Wavyele walinena kuwa anayefika kisimani wa kwanza hunywa maji maenge, ila ni jukumu la wahusika wote kuhakikisha kuwa wote wanaotegemea mto kupata maji ya matumizi ya nyumbani hawateseki. David Kagina, Sauti ya Mazingira.